Ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania. Ofisi zake ziko Sinza Mori. Shughuli zetu tunazozifanya ni kutetea haki za wanawake pamoja na watoto kupitia vyombo vya habari, kwa sababu hiki ni chama cha waandishi wa habari wanawake, na ni chama kwa historia, ni chama kilichoanzishwa mwaka 1987 kikiwa na lengo la kutetea haki mwanamke na mtoto wake, ukiwemo wewe. Hata kama una umri mkubwa, una haki zako ambazo ni za msingi, ikiwemo za kutunzwa, lakini pia una wajibu wa kuwa msikivu. Ndio maana nasema tulieni, mkae kimya. Basi katika kazi zetu tunazozifanya mara zote pia ni kusherekea baadhi ya matukio kama hili la leo ambalo litasherekewa rasmi duniani siku ya tarehe 11 mwezi Oktoba, ambayo ni siku ya mtoto wa kike duniani. Siku hii ya mtoto wa kike duniani ni siku ambayo ilianzishwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya si tu ya kusherekea, bali kukaa chini na kutafakari changamoto mbalimbali ambazo zinampata mtoto wa kike. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kizazi cha kidijitali, kizazi chetu. Hivi sasa nimesikia mdahalo wenu, wengine wakasema mitandao isiwepo, wengine wakasema mitandao ni kitu cha muhimu sana. Nami niwaambieni kwamba mitandao itaendelea kuwepo, haitaacha kuwepo, isipokuwa sisi ndio wa kujipanga namna gani ya kuishi na mitandao ili tuweze kuendelea kuwa na maadili, ili tuendelee kujilinda, ili tuendelee kuwalinda wengine, na ili tuendelee kufaidi na faida tofauti tofauti ambazo ziko katika mitandao. Kwenye mitandao unaweza ukapata maktaba. Kuna mmoja nikamsikia kama kuna mitandao, kwa nini basi zijengwe maktaba? Maktaba za kusoma vitabu hard copies zitaendelea kuwepo, lakini kuna e-libraries na zenyewe zitaendelea kuwepo. Yaani maktaba za kupitia mitandao hizo zitaendelea kuwepo. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, chama chetu yaani TAMWA kinawakumbusha wazazi, walezi, walimu, wadau na watoto wenyewe, nyinyi, serikali na waandishi wa habari kuchukua hatua ya kuondoa aina mpya ya ukatili kwa njia ya mitandao ya kijamii. Zipo faida lukuki za matumizi ya mitandao ya kijamii kama vile elimu kwa njia ya mitandao, taarifa muhimu za kitaifa na kimataifa, lakini bado watoto wa kike wameonekana kuachwa nyuma katika ulimwengu wa kiteknolojia kwa kukosa fursa sawa, hasa katika matumizi ya internet, kumiliki simu janja na uhuru wa kutumia mitandao ya kijamii kama ilivyo kwa watoto wa kiume. Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa Julai mwaka huu lilionyesha kuwa kuna ongezeko la ukatili wa kijinsia kupitia mitandao ya kijamii. Ripoti hiyo imesema hivi: upatikanaji wa internet kwa watoto wa kike na wanawake umesababisha kundi hilo kukumbana na udhalilishaji wa kingono zaidi ikilinganishwa na wanaume. Kadhalika, ripoti hiyo imeonyesha zaidi kuwa watoto wa kike wamekuwa wakitishiwa kimwili, kutumiwa picha za ngono na kupewa lugha dhalili katika mitandao ya kijamii. Kwa hapa Tanzania, matukio kadha ya udhalilishaji wa kingono kwa njia ya mitandao yamewahi kuripotiwa, ikiwamo kusambazwa kwa video za ngono zikionyesha watoto wa kike huku wa kiume wakifichwa uso. Aina nyingine ya ukatili wa kijinsia kwa njia ya mtandao ni kashfa na matamshi ya chuki, jina la akaunti kuibwa na kisha kutumiwa na watu kwa njia ya utapeli au kurushwa kwa video za ngono. Hili limewakuta zaidi watoto wa kike wenye majina makubwa au maarufu katika jamii. Lakini pia imekuwa ni tamaduni kwa watoto wa kike kurushiwa lugha dhalili kwa njia ya mtandao, ikiwemo zile zinazohusisha baadhi ya maungo yao ya mwili. Kutokana na kuongezeka kwa matukio hayo yanayoendana na ongezeko la matumizi ya mitandao ya kijamii, hatuna budi kupunguza udhalilishaji huu kwa kuendelea kuhimiza matumizi sahihi na salama na yenye faida. Ninawaomba wazazi, walezi, serikali, Ninyi watoto wenyewe wa kike na wa kiume, mtaniuliza watoto wa kike mtajisimamia vipi? Asikuombe mtu picha ya utupu uko bafuni, uko nyumbani, uko chumbani, unavaa, nitumie picha yako vile unavovaa, ukamtumia. Utakuwa umejiharibia utu wako wewe mwenyewe. Mtoto wa kiume, usiombe picha za utupu kutoka kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, ama ukaiona ukaendelea kuituma. Kwanza ni kosa la jinai na ni kosa la kimtandao, utaingia matatizoni kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. TAMWA tunaamini katika usawa wa jinsia, haki ya watoto na wanawake. Hivyo katika kuadhimisha siku hii tunaikumbusha serikali pia kutunga sheria zinazoendana na kasi ya teknolojia duniani ili kuwabana wale wote wanaofanya ukatili mitandaoni wanaofanya ukatili kwa njia ya mitandao. Sheria isifunge macho kwa masuala haya. Lakini si hayo tu, bado tunasisitiza hata ile sheria ya ndoa ibadilishwe ili kumpa mtoto wa kike haki ya kusoma na kuolewa katika umri wa utu uzima. TAMWA tunapenda kutoa wito kwa jamii kuona umuhimu wa matumizi ya digitali katika jamii yetu ili kuendana na uhalisia wa dunia, pia kuzingatia jinsia kwa kutoa na kuwezesha watoto wote kupata elimu ya masuala ya kidigitali na kurahisisha upatikanaji wa vifaa vya kidigitali kwa kuzingatia jinsia zote bila ubaguzi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655.